Oya ni aje ni aje, welcome back to PERMIAN TV. Like, subscribe, comment and share. Na leo topic ni toxiclyrikali na Mr. Right wa Buruklyn Boyz. Apparently, Mr. Right na toxiclyrikali wako na feud kiasi ya kidogo inipite, but niko rada. Toxic alisema that wasanii wanadandia style ya dancehall sababu imeshika kwa grau. Anasema that dancehall sio wave na wasanii wanaidandia. Mana Toxic alikuwa na sneak diss Mr. Right ama Buruklyn Boyz. Mana Toxic alikuwa na sneak diss Mr. Right sababu pia alisema that wanisa wa drill wamechorea kudrill, wana try dancehall. Na pia Toxic akasema si mbaya kutry out, but wasanii wa bigi wanakaa ni kama wanajifigure out. Toxic alisema that wasanii wenye wanadandia dancehall wanaharibu balance. Hebu tucheki hii video ya Toxic.
Sifurahii na mambo inaendelea huku mtandao. Wasanii wa bigi wanakaa ni kama mnajifigure out. Hizo ni gani hizo? Wasanii wa bigi wanakaa ni kama mnajifigure out. Sasa ati kila mnisa anapiga dancehall. Mwache mbaya mbaya jo, hii si trend. Mwache za kimwere. Kama ulikuwa unapiga trap, kama ulikuwa unapiga drill, kama ulikuwa unapiga hip hop, wewe endelea na doba yako. Sasa si ati kila mtu aanze kulegeza huku kuegemeza huku kichwa. Mwache kukanika nyinyi watoto ni kama mko mnajua kenye mnafanya kwa hii game. Ati sasa inakaa trend ni wave ati tunadandia dancehall. Mwache ujinga bana. Endelea na mtu ameanza kupiga dancehall ndio tunapiga dancehall. Kama ulikuwa unapiga drill so upige drill. Ni nini? Mnaharibu balance, mnaharibu balance. Sijakataa, si mbaya kuguzia dancehall. Pia mimi naguzianga trap, unaona? Pia mimi zingine ndaguzia hip hop. Si lazima ni stick to dancehall. Lakini sasa kama dancehall artist siwezi kaza kichwa sasa na jana moja ati sasa juu nimeona hiyo ndio inazidi. Ati Younging sasa akuja amepiga trap imezidi. Ati sasa pia mimi nianze kukaza cabin na jaza jaza matrap kwa catalog. Mwacha kukua mabombo, mnakaa ni kama mnajifigure out, mnachafua hata catalog zenu.
Umecheki, then Toxic akaendelea kuongelea Mr. Right, akasema that Buruklyn Boyz walikuwa naokota mafans UK na drill, but for now ati wamerukia jam down, ati wanaharibu progress yao ni mambwakni. Hebu tucheki hii vida pia.
Sasa mlikuwa mnaokota mafans UK na drill alafu tena mnaruka jam down. Mnatakaje? Mnaharibu hata progress yenu mambo yako. Know your lane. Hiyo tu ndo naweza sema. Jua lane yako.
After hiyo sneak diss, Mrright akaamua kureply, akasema that yeye ni rapper, rider na vocalist pia. Akasema that hakuna mkate ngumu mbele ya chai, as in yeye ni versatile. Na pia ukicheki hii vida, Mr. Right alikuwa anashinda akisema anaweza piga genre zote, hata dancehall anaweza shuka nayo cause yeye ni msanii. Ni kama alikuwa na imply yeye ni msanii but Toxic si msanii. Response ya Mrright ilikuwa fiti sana cause msanii anafaa kuwa na creative space. That's why Mr. Right aliambia Toxic that creativity yake isimsumbue and that Toxic hawezi panga Mrright kwa creativity yake. But hebu tucheki hiyo response ya Mr. Right, hebu tucheki hii vida.
Cheki, mi kama Mr. Right, mi ni rapper, mi ni rider, mi ni vocalist na hakuna mkate ngumu kwa chai. Kama ni drill, ndadu drill. Kama ni afro, ndadu afro. Na bado kama ni hiyo dancehall, tunashuka nayo. Juu mi ni msanii. So creativity yangu isikusumbue, na huwezi nipanga kwa creativity yangu. Juu mi ni msanii. Na kama creativity yangu inakusumbua, itakuuma mpaka uzoee. Shillings out right now. What's up my killing? Kwani ni cash?
Yeah, response ya Mrright ilikuwa fiti sana cause pia si ati toxiclyrikali ndiye alianzia dancehall Kenya. Pia kina Mbogi Genje wamekuwa akiifanya. Ya, na wasanii wengine pia kina Rigo Micharazo. Si ati yeye ndiye ameanzia dancehall Kenya. Ya, na pia Mrright ako na ngoma mpya inaitwa Shillings na kuna hii line alisema that backbencher kwa daro vunja mavifuli.
Endeni mcheki hiyo ngoma inaitwa Shillings, out now by Mr. Right. Then Toxic Lyrikali hakuachia hapo, alisema that wasanii wa invest kwa vida zao na kwa luku pia, cause underground artist ati wanapiga vida safi kushinda wenye wako huko top, of which ni ukweli kiasi, cause ukicheki pia mangoma kaa za msanii beshte yake anaitwa Mr. Ree ama kina Kapitani wanapiga visual safi. Yeah, alisema that ndula ziko kwa vida yake ya Loki ni za 40K, na pia akaamua kurushia Wakuu subliminal, akasema that Wakuu wasi expect kulipwa na wameparara. Ati Baba Hakimu wa Wakuu amekuwa na fosa moja tangu 2016 bana. Hebu tucheki hii vida.
Na mwekezi hizo video mbwakni mbwakni hatutaki kuwa na mtandao. Eh? Hiyo ni maziwa, si maziwa. Hizo video mbwakni mbwakni hatutaki kuona. Kama underground anaweza piga video safi, mtu anataka anashindwa kutoa kuinvest kwa kazi yake bana. Unashindwa kuinvest kwa kazi yako alafu bado unataka ulipwe. Nani akulipe na umeparara? Umevaa Air Force moja tangu sijui video gani 2016. Wakuu si ako na ile Air Force moja ya white and red tangu sijui lini. Alafu anataka wapostia ngoma ifike mita, isipofika mita natuwekea lawama sisi wenye tunafikisha. Ati am support shughuli. Support shughuli na uinvest. Wache mboma, watu wekeze kwa kazi. Unajua mtu nilikuwa nasikia mtu akisema oh videsa sijakanja. Najua tu ndula iko kwa hiyo videsa. Mandula tu ziko kwa loki. Clarks pekee kapambao na ni jamo na ziko mbeksi. Wewe unasema nini? Acha hata tusipige hizo hesabu. Hesabu yani hii kitu nataka unaekelea tu na roho moja. Hii ni kazi tu kama zile kazi zingine. Unaona?
Ati fosa ya 2016. Na bado Toxic hakuachia hapo, alisema that Baba Hakim akitaka music yake ipenye aimbe ngoma zina make sense, sio kuambia watu venye anauza bangi, na ati pia ako unwanted kama hizo bangi zake. Yeah, na pia Toxic akajigas akasema that kuuza shash haiwezi mtishia, that yeye alikuwa anauza shash akiwa class 8 and that kuuza bangi sio flex sana sana ukiwa mzae kama Baba Hakim. Then pia Toxic akajiprove that yeye sio overrated, akasema that yeye anawekelea mboka. Anyway, hebu tucheki hii vida.
Kichele mirista, uimbe pia kitu ya maana. Usianze kutuambia venye unauza bangi na uko unwanted kwa hizo bangi zako. Sasa unauza mashashi unatishia nani? Wewe unajua sisi tuliuza bangi tukiwa class 8. Unauza mashashi unatutishia tunauza shash hood. Hata uko proud ukisema wewe mzee mbigi sasa unauza bangi. Unauza anyway. Watu wekele mboka. Tunataka vitu safi safi bana. Vitu clean clean. Yaani hata nikiboeka hivi mtandao, si lazima niende away ati nasikiza ngoma za nje. Nikikapo YouTube naweza watch video zetu, unaona quality quality top notch. Ukitokea vitu safi safi tunawasupport. Mtu analia oh nimebuy views, oh lyrikali overrated. Overrated na ni kazi tunapiga safi. Wewe kama upigi safi, upigi kazi yani, tulia, funga mdomo. Unatulia, mboka inaekelewa hapa ni very heavy, very serious. Na ndo kuanza.
Subliminals za Toxic, Mr. Right na Baba Hakim ziko hivyo. For now, wacha tuone venye kutaendelea. Otherwise ni hayo tu kwa sasa manze. Like, subscribe, comment and share. Tupatane kwa the next video. We out.